Marefu, ni tarehe ndefu na wakati utalipotea.
Naam. Naam.
Kifungu cha nne cha mwisho, naona na wakati umetumalizikia, ambayo kifungu cha mwisho hiki ni alba'ith, chenye kukupelekea uishi kama kwamba wewe, kana kwamba wewe ni binadamu, uishi kana kwamba wewe ni Muislamu, uishi kana kwamba wewe katika bia ulioko ndani yake kuweza kuwaigiza waliokutangulia wema.
Naam.
Alba'ith, chenye kukupelekea kuishi katika vifungu vitatu hivyo. Nukta ya nne ni alba'ith, chenye kukupelekea kuweza kuishi katika vifungu vitatu hivyo. Na alba'ith chenye kupelekea viko vingi sana, na chenye kufunga mlango katika vingi vyote hivyo ni ujue kwamba wewe umruka mahduda, umri wako umewekewa mpaka, bimaana pana siku utafariki dunia, utaondoka duniani, utakwenda kupambana na Mola wako.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza wewe ulikuwa ni binadamu, uliishi kibinadamu kama vile inavyotakiwa binadamu aishi? Kwa maana mafupi, binadamu katika maisha yake ana mambo ayapenda na ana mambo hayapendi. Yale usiyoyapenda na mwingine usimfanyie pia hayapendi, yale unayoyapenda na mwingine pia ayapenda umfanyie. Je, katika maisha yako uliishi kama Muislamu? Maana yake ni kwamba Uislamu kila wakati, kila saa umekufundisha namna gani utaweza kuishi na wakati na saa.
Naam.
Bia yako, tarehe yako, wakati wa kufariki kwako, ambao ndio alba'ith, kifunga mlango cha baithi zote, mbali na baithi zingine za thawabu na madhambi, lakini kifunga mlango wa chenye kukupelekea katika zote ni kwamba wewe umri wako ni mahduda, umri wako umefungwa, umewekewa mpaka, hutoishi milele dunia hii. Ikiwa umemkosea binadamu mwenzako, ujue kwamba siku ya kufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, hatta yuqada lishati aljalha min ashati alqarna, mbuzi aliyekuwa hana pembe duniani atapatiwa pembe siku ya Kiyama, ampige mbuzi ambaye kwamba alikuwa na pembe anyimwe, kisha mwisho waambiwe kunu turaba.
Naam.
Wewe ambaye umeondoka duniani, wakati hono utakapoona wanyama waambiwe kunu turaba, na wewe utasema ya laitani kuntu turaba.
Turab.
Ndugu yangu Ibrahim, mada ni ndefu na wakati ni mfupi, na tusimnyime msikilizaji fursa ya kuweza kuchangia na kuuliza.
Fursa. Naam.
Kwako.
Shukran sana Sheikh Aboud kwa maudhui. Bila shaka nafikiri insha Allah kama itazidi kupatikana fursa, bila shaka tutakuwa ni wenye kufurahi tena kuweza kujumuika na wewe tuweze kulipanua zaidi, maanake ni hoja, naona ni hoja pevu pana na hoja pana sana, na bila shaka tukipata fursa ama wasaa wa kuweza kuikamilisha vyema itakuwa ni zaidi kwa manufaa yake msikilizaji, na kwa ruksa yako kuweza kutoa fursa nafasi hii ya kuweza kuwasiliana naye, bila shaka na kukaribisha msikilizaji wangu ndani ya wasaa huu wa kipindi cha Kongamano la Mashekh, kwamba ni wakati wako, kama una swali, kama una mchango ndani ya barnamiji yetu, ndani ya maudhui yetu ya usiku wa leo, na kupata nafasi ya kuweza kunitumia ujumbe mfupi kwa nambari yetu ya 21007 au kunipigia simu moja kwa moja kwa nambari ya 0727 206 777 au kupitia 0735 206 777. Tupate tangazo moja, kisha tukaporudi tuweze kufungua line zetu na kuweza kuchukua simu zako msikilizaji.
Piga simu sasa kupitia nambari 0727206777 au 07.
Radio Salaams Classified.
Maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Indo-Asia sasa yamerejea yakiwa bora zaidi na washiriki mbalimbali kutoka mataifa ya India, Pakistan, Misri, Syria na Iran. Maonyesho haya yanayoletwa kwako na Colors of India yatafanyika katika ukumbi wa michezo wa Aga Khan ulioko mkabala wa msikiti wa TSS jijini Mombasa kuanzia tarehe 21 Februari hadi tarehe 2 Machi. Milango ya ukumbi itakuwa wazi mida ya saa 4 asubuhi hadi saa 3 usiku. Kutakuwa na burudani za kila aina ikiwemo michezo kutoka kundi la kitamaduni la India kutoka Jaipur kila siku kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2 usiku. Pia watoto na familia wametengewa eneo murwa la ununuzi na matumbuizo.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nao kupitia nambari ya simu 0721257138. Kiingilio ni bure, kosa uchekwe.
90.7 Mombasa, 88.7 Nairobi, 92.1 Malindi, 92.7 Lamu na 89.5 Garissa. Unasikiliza Radio Salam. Piga simu sasa kupitia nambari 0727 206777 au 0735 206777.
Naam, assalamu alaikum na karibu katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho ndani ya barnamiji yetu usiku wa leo. Sema nasi ndani ya kipindi cha Kongamano la Mashekhe, tupigie simu, tuma ujumbe wako mfupi katika nambari zetu. Halo Radio Salam. Halo Radio Salam. Halo Radio Salam.
Halo.
Halo Radio Salam.
Assalamu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mwenzetu? Afwan ndugu yangu kwa kuweza nafikiri salio hilo ama network kuweza katika, bila shaka bado na fursa ya kuweza kuwasiliana nasi. Anasema dada yetu Zulekha kutoka Mtongwe, anasema asalamu alaykum, nawapongeza mashekhe kwa mawaidha na nasaha, wakubwa kwa wadogo wanaelimika. Mwenyezi Mungu awape umri mzidi kutuelimisha inshallah. Shukran jazakillah ukhti Zulekha. Halo Radio Salam.
Halo.
Halo Radio Salam.
Halo.
Halo Radio Salam, tukupata ndugu yetu, nani mwenzetu?
Assalamu alaikum, Muhammad Ali.
Wa alaikum salam wa Muhammad Ali, karibu.
Wa alaykum salam wa
Nimemuuliza Sheikh, swali langu ni hili Sheikh.
Naam.
marhaba.
Sisi ndugu watano. Alafu baba yetu akaacha mali. Mali akapewa mtu mmoja peke yake katika wale watoto watano akapewa mmoja. Na sisi baba yetu kama ametudhulumu, hukumu ni zipo, na wao wamepanga pamoja na ndugu yetu kutudhulumu sisi wengine waliobakia. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Shukran lak Muhammad. Halo Radio Salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nauliza hivi shekhe,
Naam.
kwa umeeleza kuwa mtu akiingia adui nyumbani mwako mwache vita za kumwacha. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaykum salam.
Halo Radio Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Al-Ghurab Majengo Liberty. Ibrahim, unanipata vizuri?
Nakupata vizuri hapo, endelea.
Kwa sababu sikupati clear kabisa. Kama unanipata vizuri itakuwa ni kheri pia.
Naam.
Ya Abud, naona darasa leo umezungumza masuala ya fitna ambazo ziko wakati wa sasa,
Naam.
na ulieleza kifungu kimoja, lakini mimi nitakufafanue vizuri ya Abud.
Marhaba.
Unasema ikiwa fitna, Mtume amesema kwamba alipatia nasaha ile sahaba kwamba ikiwa unamwona ndugu yako Muislamu ameuawa, wewe unyamaze kimya tu, usiue wala usilipize.
Naam.
Sasa hapa mimi Sheikh Abud ndo sijafahamu vizuri, kwa sababu ukiangalia tarehe za nyuma kulikuwa na mwanamke wa Kiislamu alivuliwa nguo tu, huyo hakuuawa, alivuliwa tu, alikosa heshima, ikabidi Mtume aunde jeshi zima kwa sababu mwanamke wa Kiislamu kukosa heshima. Leo Sheikh Abud utaniambia kwamba Muislamu auawe kama hivi tunavyoona masheikh wanauawa. Tunaona imefika ahadi mpaka watu wanaingia mpaka ndani ya misikiti. Tumeona mpaka leo ndugu yetu, mpaka leo mmoja, mpaka dakika hii haiko katika mikono ya serikali, lakini serikali mpaka dakika hii hawataki kutoa ushahidi kwamba huyu mtu amekufa au wanamfanya nini. Hizi zote ni fitna Sheikh Abud. Je, wewe utatupatia nasaha gani sasa Sheikh Abud ikiwa fitna kubwa kama hizi tunaziona hivi tunafanyiwa tukiziona Sheikh Abud? Je, Mtume alitufundisha nini hivi? Kwa sababu bado mimi sijafahamu, nifahamishe vizuri inshallah. Shukran, jazakallah.
Shukran akhu Ghurab kwa swali lako. Halo Radio Salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mwenzetu?
Naitwa Omar hapa kutoka hapa Mtopanga.
Umar, karibu.
Nauliza Sheikh Abud, sasa kwa hii aya ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Anfal anasema wa'iddu lahum ma stata'tum min quwwatin wa min ribati al-khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allah ya'lamuhum.
Marhaba. Allahu
Suratul Anfal. Sasa hiyo aya tutatafsiri vipi kulingana na vile wewe umetuelezea tukiingiliwa na maadui zetu tuache vile vile, na hapa tunaomba tuwatishie kwanza, hata kabla wao wajaja tukujia, tuombe tuwatishie kwanza sisi wenyewe, tena tukaomba waidu lahum.
ahsan.
Aya, Mwenyezi Mungu anasema wa udhina lilladhina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi alhaq illa an yaqulu rabbuna Allah.
Jazakallah khair. Yuqataluna, naam. Alqadir, naam. Ila akhir alaya, mpaka mwisho wa aya. Naam.
Naam, sasa itakuwaje sasa kuhusiana hizo aya mbili inshallah tuelezee inshallah.
Ahsan. Akramakallah.
Shukran sana Alakh Umar kutoka Mtopanga. Halo Radio Salam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Omari kutoka Changamwe. Ulikuwa namuuliza Ustadh Abudu, sijui itakuwa niko nje ya mada ama vipi, lakini nilikuwa nataka kujua kuhusu habari ya ile Hajar al-Aswad, ile jiwe la kwa Al-Kaaba,
Naam.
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 ile latoka pahali gani na alolileta pahali pale ni nani, na kwa nini watu wakaenda Maka wakifika wakimbilia kulibusu ama kulishika, ama unapo kwamba hana uwezo wa kulifikia analipikia mkono, kwa maana gani?
Naam.
Mpaka kujua.
Inshallah Alakh Umar, swali yetu simu yetu ya mwisho kabla kuangalia Arafa. Halo Radio Salam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Radio Salam sio?
Bila shaka, nani mwenzetu?
Anauliza hivi shehe.
Nani mwenzetu?
Naam, Yusuf, jina ni Yusuf na Kalikoni.
Karibu Yusuf.
Nauliza swali yangu shehe, swali yangu nasema kwamba ikiwa naambiwa kama fitna ikiwa imekuja basi nasema ukiwa Muislamu, mwanadamu Muislamu utulize na usiwe na hamaki, yani ya kulipiza kisasi. Basi sasa hiyo ni katika Waislamu au ni katika wasiokuwa na Waislamu na Waislamu kati yao? Alafu ya pili, mambo ikiwa niseme yanaharibika, hali ya maasi yako mbele yako, na labda maanake ilisemekana ikiwa umeona maasi jaribu kuinua mkono yako au useme na mdomo au uchukie. Sasa ikiwa maasi yako mbele yako mabaya na nini yanaharibu watoto, sasa ikiwa ukiwa una uwezo utajaribu kuitetea au ukinyamaza, maanake itakuwa ni hatari, na kulingana na mkisemekana kwamba ufuate waliokuwa mbele yetu walikuwa wanailinda, na kama kulinda kwao walikuwa ni hatari, lakini sasa ikiwa tutanyamaza na hali inakuwa hatari kwetu, hasa vile mambo sahihi ilivyo, kikaa kimya
Naam.
Ahsan.
itakuwa tutapotea kabisa na tutasidiwa.
Shukran.
Shukran sana Alakh Yusuf kutoka Likoni. Tuangalie kama Arafa maana na maswali ya Al-Ghurab, Umar na Yusuf ni kama upande mmoja, anwani moja. Upande wa Rafa anasema Dar es Salaam, mimi ni Yusra toka Isiolo Nairobi. Swali langu, nini hukumu ya mme aliniacha? Na mambo ya kwenye mada kitu tusome tu. Mume aliniacha talaka tatu nikiwa na ujauzito, alikataa kunisaidia, nimemulea peke yangu. Imefika nimepata mume wa kunistiri, nimemwambia achukue mtoto wake, amekataa na kusema nikae na mtoto, je nifanye nini? Anasema Dar es Salaam, shukran na Allah kujaza kila la khairi kwa nasaha zako, Allah kuwekea amali yako hii katika mizani hasanat yaumul qiyama.
Amin. Amin.
Alhamdulillah, ni jukumu letu kuzikalia kikao na swaha zako na kuzingatia. Ni mimi Hababa, shukran. Anasema na furaha kubwa kupata ilmu kutoka Sheikh Aboud. Mungu akujaze khairi na kuzidishia kupa ilmu zaidi, uzidi kuelimisha.
Amin.
Mimi Muhammad Al-Amudi. Dar es Salaam anasema nauliza hivi, ikiwa hukumdumia mzazi wa kike mama mpaka amekwenda mbele za haki, naweza kusamehewa? Al Rashid kwa Nairobi. Na swali langu ni Muislamu anamsema Muislamu mwenzake, sababu ni mada ya kupinga jihad, kupigana jihad, hukumu yake nini? Rajab Majonka na Mai. Tuanze nayo upande wa simu, Sheikh Abud.
Naam.
Ndugu kwanza swali lilikuwa lipitia mada, lakini tumuulizia tu swala la mirathi.
Marhaba.
Anasema Alakh Muhammad kwamba wako ndugu watano, lakini katika hali ilivyo kwamba kumekuwa na dhulma fulani kwamba haki.
Mzee alimpatia mmoja katika wao, na ni suala pamoja na kwamba sikupingi, umesema liko nje ya mada.
Naam. Naam.
Kwa hakika haliko nje ya mada, liko ndani ya mada, ila litakuwa liko nje ya mada kwa sababu ni masala ya mirathi.
Naam. Ndiyo.
Lakini tukitazama kwamba ni miongoni mwa fitna, ni suala ambalo kwamba liko, naam, masala ya watu kudhulumiana katika mirathi.
Ambazo sana katika jamii liko hilo mirathi. Naam.
Masala ya mirathi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani na Mtume akafafanua katika Sunna, na hafai mzee Baba ama mama kumrithisha mmoja katika mawarithi wake.
Naam.
Hiyo ni dhulma ambayo haitakiwi ifanyike. Na baada ya kufariki kwake yule aliyerithishwa ile mali kwa hakika si yake.
Naam.
Nyinyi mlioko mweza kudai katika mahakama ya kadhi kwamba sisi mzee amefariki na ameacha kadha na kadha na kadha na kadha. Hata ikiwa ameandikiwa, kadhi atatoa hukumu kulingana na sheria kwamba ikiwa ni wasia, kwanza la wasiyata liwarithin, hakuna wasia kumuhusia mwenye kurithi.
Naam. Mrithi. Naam.
Na ikiwa amehusiwa, nyinyi mawarithi ndio mna uwezo wa kuupitisha ule wasia, kukubali ama kukataa. Mosi. Pili ni kwamba kitakachohusiwa ni lazima kisizidi zaidi ya 1/3 ya mali yake yote, yani kisizidi zaidi ya thuluthi jami'il mal, zaidi ya thuluthi ya mali yote.
Naam.
Kwa hivyo mna haki ya kwenda kudai, na la tudhlamuna wala tudhlimun, ama la tudhlimuna wala tudhlamun, msidhulumu wala msidhulumiwe, ndivyo Qur'ani ilivyotufundisha.
Naam.
Swali la pili
Swali la pili, nafikiri swali la ndugu yetu ya kutupatia jina na ndugu yetu Yusuf, ni maswali ambayo yanaoana kwamba kama ulivyoelezea katika nasaha yako kwamba tusiwe nenye kuchukua silaha sisi, na anavyoelezea alafa wa kwanza mtu
yafanana. Naam, naam, kulingana na aya mbili zile ambazo kwamba ziko katika Qur'ani.
kabla ya Al-Ahmar alipotoa Sura Al-Anfal, huyo ametuambia kwamba mtu akiingia kwako bado tutamwachia.
Naam, tayib tayib tayib, naam, tayib
Na ndugu yetu pia akasema katika mfano labda watu wa nyuma katika kuweza kujilinda na hatari iliyokuwa ikiwafuata waliweza labda kuirepel ama kuweza kuwazuia wale ambao wanataka kuwadhuru.
tayib, naam, naam,
Vipi katika tukilinganisha na nasaha ambayo umetupatia kwamba tusiwe wenye kuchukua silaha kuua?
ahsanta, jazakallahu khairan.
Naam.
Kwanza nasaha ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyofundisha masahaba kwa riwaya mbili ambazo tumezisoma, riwaya ya alimamu Abi Daud na riwaya ya alimamu Ahmad. Ya kwanza ikiwa ni mapokezi ya sahaba Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari, ya pili ikiwa ni mapokezi ya Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, ambao ni mapokezi yafanana kwa maana pamoja na kuwa nafsi tofauti.
Naam.
Nao ni nasaha ikiwa fitna ni kati ya Waislamu kwa Waislamu.
Naam.
Muislamu mwenzako amekufuata, wala iyadhu billahi, akataka kukuua, Mtume akwambia fakun abdallahi almaqtul wala takun abdallahi alqatil, kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu atakayeuliwa, usiwe ni mja wa Mungu atakayeua.
Naam.
Maana dhalik, maana hiyo nini? Ni kwamba Mtume atuambia Waislamu wawili wakisimama wakipambana kwa silaha zao mbili, falqatilu walmaktulu fi nnar, atakayeua na atakayeuliwa wenda motoni. Masahaba wakamuuliza Rasulullah, yule ameua na kosa la kuua, fama balu almaqtul, huyu aliyeuliwa naye ana makosa gani? Mtume atuambia ilikuwa ana hamu ya kutaka kumuua mwenzake, lakini mwenzake akamtangulia akamuua yeye.
Ule mwingine. Naam.
Sasa Mtume akwambia hiyo hamu usiwe nao wewe ya kutaka kumuua mwenzako, usiwe na hamu ya kutaka kumuua mwenzako. Ndio maana ya fakun abdallahi almaqtul wala takun abdallahi alqatil, kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu atakayeuliwa, usiwe ni mja wa Mungu atakayeua.
Naam.
Na maana ya hayo ni kama vile tulivyoeleza, ni kwamba wewe ni mmoja katika kiungo ambacho chachangia amani kupatikana ama kukosekana kati ya Waislamu bainahum walbain.
Naam.
Ikiwa mimi naishi kama Muislamu ambao ni kifungu chetu cha pili, Mtume amenifundisha vipi kuhusu fitna kati ya Waislamu wao kwa wao?
Naam.
Sawa.
Ndio.
Sehemu ya pili katika jibu ya masala hayo ni ikiwa unaofuatwa ni haki yako, pana hukumu mbili Uislamu umetoa. Kwanza, hiyo si jihadi tuseme, hiyo ni qitalu saili, kupigana na mvamizi kama fukaha wanavyozungumza katika vitabu vyao vya fiqh.
Naam. Naam.
Na qitalu sail, kumuua ama kupambana na yule ambaye ni mvamizi, ambaye waja kuvamia mali yako, yule ambaye ni mshambulizi, yule ambaye ni jambazi. Fukaha wameeleza katika mafungu mawili. Ikiwa asail ni kafir, ikiwa asail ni kafir, fukaha wamezungumza kwamba wewe ni wajibu uweze kupambana naye.
Naam.
Na maana kwamba ni qitalu sail si jihadi, ina maana kwamba mwingine hafai kuingilia katika suala hilo.
Naam.
Ikiwa ni jihadi, masala kando na ina masharti yake, lakini qitalu sail wafaa wewe kujitetea na nafsi yako, na Mtume ndiye alitufundisha man qutila duna malihi fahuwa shahid, Atakayeuliwa kwa sababu ya kutetea mali yake ni shahidi.
Naam. Ndio.
Waman qutila duna irdhihi fahuwa shahid, atakayekufa kwa sababu ya kutetea heshima yake ni shahidi. Atakayekufa hali ya kutetea mali yake, nafsi yake ni shahidi.
Naam.
Katika yale mambo matatu ambayo Uislamu umehifadhi, kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa irdhuhu wa nafsuhu, nafsuhu wa irdhuhu wa maluhu.
Naam.
Kila Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni haramu kuingiliana katika heshima, kuingiliana katika mali, kuingiliana katika nafsi.
Naam.
Ikiwa asail ni Muislamu mwenzako, fuqaha wa kuambia kwamba yajuzu, natofautisha lugha ya yajibu na yajuzu, huku ni lazima, huku yafaa.
Naam. Naam.
Bimaana yafaa upambane na yeye, lakini usiwe ni Abdullahi alqatil, usiwe ni mja wa Mungu atakayeua. Kuna Abdullahi almaqtul. Ndio maana ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tulizosoma, si mawazo yangu ambayo nimetoa.
Naam. Shukrani sana. Nafikiri tukiingilia Al-Qurab, nafikiri tutakuwa hapo hapo, lakini Al-Qurab akatoa mifano kwamba hali ilivyo, na anasema kama inavyoonekana kwamba Waislamu wamekuwa ni wenye kudhulumiwa katika hali zilivyo kwa sasa. Akatoa mifano ya mashakha, baadhi ya mashakha kuuawa katika serikali yetu hii, na vile vile hali ya watu kupotea kama ndugu yetu Hamidi ambaye hajulikani alipo, ni katika dhuluma ambazo naashiria kwamba zipo katika jamii yetu kama Waislamu. Hali ikiwa kama hivi, bado tubakie pale pale ama kwa nasaha tuweze kutazama vipi hali kama hii ikiwa iko katika jamii yetu ama iko miongoni mwetu?
Ahsanta, jazakallahu khairan. Kulikuwa na kikao na ya masala kama hayo.
Naam.
Nakumbuka nikatoa nukta tatu.
Ya.
Nukta ya kwanza kwa haraka haraka nikasema kwamba mwanzo haya yote yanayopitika, dini ya Mwenyezi Mungu kudhalilishwa, nyumba za ibada kudhalilishwa, Uislamu kwa jumla kuonyeshwa unyonge na kudhalilishwa, sawa ikiwa ni Waislamu wenyewe ama wasokuwa Waislamu.
Naam. Naam. Naam.
Sababu ya msingi hurudi katika madhambi ambayo sisi tuyafanya. Sio kama tuelewa hilo.
Naam.
Henda ikawa kule kutizama kwako mwanamke wa haramu ni sababu ya Muislamu mwenzako aliyoko mashariki ama aliyoko magharibi kupata mateso. Ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum.
Aidili. Chanzo kinatokana kwa kwetu sisi.
Chanzo ni sisi wenyewe, nafsi zetu.
Naam.
Kosa la aliyoko magharibi ikiwa ni Muislamu akimuasi Mola wake, henda ikawa ni sababu ya kosa kama lile kuwashukia balaa Waislamu walioko upande wa mashariki. Kosa atakayolifanya aliyoko mashariki henda ikawa ni sababu ya kuangamia na kuonyesha udhalilifu walioko magharibi. Kosa la aliyoko Kibokoni henda ikawa ni sababu ya kudhalilishwa aliyoko wapi?
Mjini wa magharibi.
Mjini ama huku Majengo.
Bara. Naam.
Kosa atakayolifanya aliyoko Majengo henda ikawa ni sababu ya kudhalilishwa nyumba za ibada na Waislamu kuuliwa aliyoko Kibokoni.
Naam.
Kwa hivyo swala la kwanza, tukitaka haki isimame ni tutubie na madhambi yetu.
Naam.
Mimi ninayezungumza na wewe unanisikiliza. Sizungumze masala makubwa, madhambi makubwa, pengine nadhra peke yake, kutizama tu jicho tu, kutizama mwanamke wa haramu, kutizama nyumba ya mtu ni madhambi.
Jicho.
Madhambi kama yale henda ikawa ni sababu Mwenyezi Mungu kukasirika, ngoja niwaoneshe hii jamii haya madhambi yanayofanyika ama madhambi anayoyafanya mtu mmoja iwe ni sababu ya wao kudhalilishwa katika dini yao.
Naam.
Na pengine henda kauliza, si Mwenyezi Mungu ndiye amesema wala taziru waziratun wizra ukhra, madhambi ya mwingine hayapeleki kwa mwingine, hayo ni siku ya Kiyama.
Zero. Naam.
Lakini duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithi al-Qudsi kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi nikituiwa naridhika, na nikiridhika hubariki, na baraka yangu haina mkomo.
Naam.
Shika umeshika hapo?
Nakupata.
Idha uti'tu raditu wa idha raditu baraktu wa idha wa barakati wa laysa li barakati nihaya. Nikituiwa wanaridhika, na nikiridhika na bariki, na baraka yangu haina mkomo.
Naam.
Wa idha usitu, nikiasiwa, ghadhibtu, hukasirika. Wa idha ghadhibtu, ninapokasirika, la'antu, hulani. Wa la'nati yablughu as-sabi'a min alwalad.
Naam.
Mwenyezi Mungu asema na laana yangu henda ikamfikia mpaka mtoto wa saba katika kizazi chako. Umezungumza urongo mara moja ni kosa, Mwenyezi Mungu amekasirika, amekulaani, wal iyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atuepushie hasira zake.
Amin.
Kosa kama lile, laana kama ile, Mwenyezi Mungu atakapokasirika kulaani, laana kama ile itatambaa. Mtume asema katika hadithi al-Qudsi, imwingie mtoto wako, laana kama ile itambae imngie mjukuu wako, laana kama ile itambae imngie kilembwelembwe chako, laana kama ile itambae, Mwenyezi Mungu asema yablughu sab'a min alwalad,
Saba itamfikia.
kuwa saba itamfikia kwa sababu ya kosa lako.
Naam.
Ni madhambi mangapi ambayo yatendeka?
Mengi sana Allah.
Tuseme kwamba ni hii minyangadika kama lugha tunaitumia imeingia mjini, imetufulia mji. La, sisi wenyewe tuna madhambi yetu.
Hakika.
Pengine hii haya ambayo kwamba tuyaona ni sababu kadhalika madhambi yetu sisi tukuyafanya ndio ikawa haya tuyaona. Kwa hivyo la kwanza la kuweza kuhifadhi nyumba za ibada, kuweza kuhifadhi damu za Waislamu zisichezewe, ni sisi Waislamu tuwe na itisala na Mola wetu. Mwenyezi Mungu si ndiye aliyesema kwamba yeye yuko pamoja na almuttaqin?
Naam.
Inna Allaha ma'a alladhina taqaw, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wacha Mungu.
Naam.
Mwenyezi Mungu mkono wake ikiwa uko na wewe, hakuna adui atakayeweza kufikisha mkono wake kwako wewe.
Kweli.
Kwa nini adui aweze kufikisha mkono wake kwako wewe? Kwa nini adui aweze kufikisha guu lake chafu katika nyumba tukufu ya ibada? Ni kwa sababu mkono wa Mwenyezi Mungu hauko na sisi. Kwa nini mkono wa Mwenyezi Mungu hauko na sisi? Ni kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu tumemkasirisha.
Naam.
Hili suala la kwanza, nukta ya kwanza ambayo nilitoa.
Naam.
Nukta ya pili niliyoizungumza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru nduguyo sawa ikiwa amedhulumiwa, sawa ikiwa amedhulumu.
Dhulum.
Masahaba wakamuuliza, huyu ni madhuluma, amedhulumiwa, tunajua ya Rasulullah, kaifa dhalim, vipi anayedhulumu ambaye ni dhalimu?
Dhulum. Naam.
Mtume akatuambia kwamba ni umzuilie asiendele na dhulma yake.
Dhulma zake. Naam.
Nikatoa rai hii kwamba yanayotendeka katika jamii yetu ni moja kati ya mawili, ima vijana ni madhalim ama vijana ni madhulumin.
Naam.
Sharti tutakubaliana katika nukta hizo mbili, ima wadhulumiwa ama ni madhalimu wao.
Naam. Naam.
Ikiwa wadhulumiwa, Uislamu watufundisha vipi? Tuwasaidie, tuwatetee madamu ni madhulumin kwa hali yoyote itakayokuwa.
Naam.
Ikiwa ni madhalim, ikiwa wao ni madhalimu, Uislamu umetufundisha tuwasitishe, tuwakomeshe na dhulma yao wasiendelee nayo.
Wasaidie. Naam.
Nikauliza swala, vipi tutaweza kujua kwamba wao ni madhalim ama wao ni madhulumin? Vipi tutaweza kujua kwamba wao wamedhulumu ama wamedhulumiwa?
Naam.
Nikamwambia jamani, jamii hii ikiwa haina ulama ambao wategemewa wenye kuendewa na kuulizwa, je, kufanya namna hii ni sawa? Basi ni jamii imeangamia, wala iyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Amin.
Na pasi na shaka tuna ulama, pwani hii imepakata wanazuoni ambao ilmu yao ina sanad itisal mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Naam.
Tunajua hilo.
Naam.
Jamii hii tunaoishi tuna wanazuoni ambao ilmu yao walionayo wamepokea kwa waliowasomesha, wamepokea, ina mapokezi mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Naam.
Ukiniuliza mfano nitakupatia mifano, lakini jamii tunao wanazuoni kama hao ambao mapokezi yao yamefika mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Nikawaambia hebu tuendee wanazuoni hao, pengine mimi kama Abud hutonikubali, wewe kama Ibrahim mimi pengine sitakubali, wewe pengine kama Sheikh fulani sitakubali, lakini pana wanazuoni ambao tawaheshima, tuwaheshimu, waheshimika.
Naam. Naam. Wamekubali. Naam. Naam.
Hebu tuwaulize, hii ni dhulma ama ni hawa ni madhalim ama ni madhulumin? Ikiwa ni madhulumin kwa hali yoyote lazima tuwatetee.
Naam.
Ikiwa ni madhalim kwa hali yoyote lazima tuwatetee, tuwasitishe na dhulma wasiendelee nayo.
Naam.
Nukta ya tatu ambayo nilitoa nikasema kwamba ikiwa wao ni madhulumin, ni tupambane na hukuma, serikali ambayo sisi tuishi katika serikali, ni serikali isiyokuwa na dini,
Ndio. Naam.
tupambane nayo kwa hali yoyote itakayokuwa, kuonyesha kwamba sisi kama tuna haki katika nchi hii ni lazima haki yetu isimame.
Naam.
Masala basit. Kwa nini ikawa twazozana? Ni kwamba hatukuishi katika nukta hizi tatu ama nne ambazo kama tumezungumza.
Naam.
Hatukuishi kama binadamu, hatukuishi kama Waislamu, hatukuishi kama jamii ambayo tumeinukia wapani, hatukuishi kukujua kwamba sisi tuna mwisho wa umri wetu tutakwenda kuuliza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Kuna idara hii. Naam. Naam.
Suala ya ndugu yetu ambaye aliuliza Mwenye aya mbili hizo, Umar kutoka Mtopanga, ndugu yetu,
Kutoka Umar kutoka Mtopanga. Naam.
kwamba Mwenyezi Mungu atuambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni nguvu, watisheni, turhibuna bihi aduwallah, ipatikane irhab, ipatikane kutisha kwa nyinyi Waislamu, kuwatishia maadui wa Kiislamu.
Watisheni. Naam. Naam.
Elewa ya kwamba Qur'ani igawanye sehemu tatu ama mbili kwa haraka upesi.
Naam.
Aya zilizoko katika Qur'ani, pana aya ambazo zazungumzia serikali ya Uislamu,
Naam.
na miongoni mwa aya ambazo zazungumzia serikali ya Uislamu ni aya kama hino, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ikiwa yuko khalifa wa Kiislamu, iko serikali ya Kiislamu, muna huria ya kutengeza silaha za kutosha adui asipate kuingia katika nchi yenu, adui asipate kunyosha kidole kuwanyoshia katika nchi yenu.
Naam.
Katika Qur'ani pana aya ambazo zazungumzia Muislamu ikiwa waishi katika serikali ambayo si ya Kiislamu.
Naam.
Katika Qur'ani pana aya ambazo za kuzungumzia wewe kama Muislamu utakapokuwa waishi katika sehemu ambayo hakuna Uislamu, hakuna ukafiri, watu mchanganyiko maalumu ndio ulioko.
Naam.
Na hiyo ndio nukta yetu ya pili, maana kaunika muslim,
Kuishi kama Muislamu.
ishi kama Muislamu. Mimi naishi kama Muislamu. Aya hii ninaisoma ina mafundisho gani? Yazungumzia waqi gani?
Naam.
Yazungumzia serikali ya Kiislamu ama yazungumzia mtu binafsi? Sisi kama tuelewana.
Na kufahamu.
Miongoni mwa aya ambazo zungumzia serikali ya Kiislamu ni aya kama hiyo.
Naam.
Hukuambiwa Muislamu utakapoishi katika nchi ya watu utengeze silaha uweze kuwapiga wenye nchi ambao wamekuhifadhi katika nchi yao.
Silaha. Naam. Watishie. Naam.
Ishi kama mmoja katika raia wao kulingana na Bwana Mtume Muhammad na Qur'ani ilivyotufundisha.
Naam.
Iwapo umemiliki ni serikali ya Uislamu, tengeza silaha kupita kiasi, umtishie adui ya Uislamu asiweze kukutishia katika maisha yako.
Naam.
Hakadha ndio tukasema kwamba nukta tatu nne tuzishike. Nukta ya kwanza binadamu, nukta ya pili kama Muislamu. Tatizo sisi hatujui Uislamu.
Naam.
Toshika aya za Madina za miaka 10, tuacha aya za miaka 13 za Maka.
Naam.
Na aya za Madina za miaka 10 hazikufuta maisha ya Maka. Maisha ya Maka miaka 13, maisha ya Madina miaka 10, maisha ya miaka 23 ya Bwana Mtume Muhammad ni mafundisho kamili Muislamu katika maisha yako.
Naam.
Nikiwa naishi maisha haya mimi yafanana na maisha gani ya Bwana Mtume Muhammad, ya Madina ama ya Maka?
Naam.
Ikiwa ni ya Madina, Mtume Madina aliishi namna gani? Ikiwa yafanana na maisha ya Maka, yafanana namna gani? Ndio maana kataunika muslim, ndio maana ya kwamba wewe ni Muislamu.
Muislamu. Shukrani sana Sheikh Aboud. Swali la ndugu yetu Umar pia vile vile kutoka Changamwe, lake liko kando kidogo, ni kuhusiana na kutaka kujua Hajarul Aswad.
Hajarul Aswad kwa tarehe fupi ni hajar ambayo yatoka peponi, iliyoteremshwa na malaika, likawekwa katika Baitul Haram al-Kaaba, nyumba ambayo imeelekeana na arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Ikiwa malaika waizunguka arshi ya Mwenyezi Mungu, binadamu tukatukuzwa tuizunguke al-Kaaba.
Naam.
Hajarul Aswad ina tarehe kubwa. Mwisho wa tarehe yake fupi ni wakati Bwana Mtume Muhammad alipolichukua kwa mikono yake mitukufu akaliweka katika Al-Kaaba.
Naam.
Makureish walipoivunja Al-Kaaba wakaifanyia renovation, wakaifanyia repair, wakazozana nani atakayeweka Hajarul Aswad sehemu yake.
Naam.
Ikawa hakuna uamuzi isipokuwa watizame mtu wa kwanza atakayetokeza katika mlango wa msikiti ndiye watakayekuwa kiongozi wao, na aliyetokeza wa kwanza ni Bwana Mtume Muhammad. Na wakati huo ilikuwa hawamjui kwamba huyu ni mtume, walikuwa wakimjua kwamba huyu ni Muhammadul Amin, Muhammad msema kweli ama mwaminifu.
Naam. Naam. Msema kweli. Mwaminifu. Naam.
Akaamua uamuzi ambao ni maarufu katika tarehe ya Uislamu, kisha yeye mwenyewe mtume akalichukua akaliweka kwa mikono yake mitukufu.
Naam.
Ni sunna kwa anayekwenda kufanya tawafu, kwanza kabla ya kuanza tawafu alisalimia Hajar al-Aswad,
Kwanza sehemu hiyo.
kuanzia sehemu hiyo ndio mwanzo, na kila akifika alisalimie, na ikiwa ataweza kwenda kulibusu aliweze kulibusu. Ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli alayhi. Katika upande wa Rafa kwa haraka haraka tu, manake nyingi nafikiri haziko katika maudhui. Huyu ambaye alizungumzia kwamba alipata kuolewa akapewa talaka tatu, alikuwa na ujauzito akipewa talaka yake ya tatu, na akapata mume mwingine ambaye amekubali kumstiri, akajaribu kumrudisha mtoto kwa ule mume wake wa awali, lakini yule mume akamkataa. Hali kama Sheikh Aboud, unaitoa ushauri gani?
Masala ya watoto katika Uislamu yamezungumzwa.
Naam.
Itakapokuwa ndoa imevunjika, wanandoa kwa kando, mtoto kuna mizozo, mtoto kama yule ikiwa yuko chini ya umri wa miaka 7 astahiki kukaa na mama, hata baba akamtaka, licha huyo kwa kuhamtaki, hata akamtaka kwa nguvu, aambiwa akae na mama.
Naam. Naam. Atabaki mama. Mama, naam.
Akifika miaka 7 atachaguzwa mtoto kama yule, ila baba ana haki ya kwenda kumchukua yule mtoto ikiwa yuko chini ya miaka 7, kutakapotokea moja katika mambo sampuli 7, mojawapo ni yule mama kupata mume mwingine.
Naam.
Mama akiolewa, wewe baba una haki ya kwenda kumdai yule mtoto wako, na sheria ya kuambia una haki ya kumchukua madamu yule mama amepata mume mwingine.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa hataki, basi kaa na mtoto na ujitolee kumlea, na yeye ana masuhulia katika shingo yake mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ikiwa hamtizami.
Naam. Ndugu yetu mwingine anaulizia swali la kuhudumia mzazi. Anasema hakumhudumia mzazi wake wa kike mpaka amekuwa mbele za haki. Anasema je, anaweza kusamehewa?
Suala la kusamehewa liko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu atuambia la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, pamoja na kuwa ni hatari kubwa.
Naam. Naam.
Mtume atuambia yuko mbali na rehema za Mungu atakayewadiriki wazazi wake wakiwa hai, kisha isiyo ni sababu ya kuingizwa peponi, hasa mama.
Naam.
Aljannatu tahta aqdami al-ummahat, pepo iko chini ya nyayo za akina mama.
Za mama. Naam.
Ikiwa hukuwahi kumhudumikia, baada ya kufariki ukajuta, pana mahudumikio makubwa zaidi ambao waweza kumhudumikia ikiwa yuko katika darul akhirah. Sahaba mwendea Bwana Mtume Muhammad Rasulullah, mamangu amefariki, je, pana jambo ambalo naweza kulifanya leo? Nitachimba kisima iwe ni sadaka, watu kinywa maji, thawabu zake zimwendee. Mtume amefanya, thawabu itamwendea.
Naam.
Wasaidie mayatima kupitia thawabu zimwendee.
Kwa ajili ya mama ya Naam.
Itakuwa ni ihsan umemfanyia kubwa katika kipindi ambacho ahitajia zaidi ihsani hiyo kuliko wakati alipokuwa yuko hai.
Kai, naam. Shukrani sana Sheikh Aboud. Anasema ndugu yetu mwingine anasema mimi na swali lakini zamani nilikuwa si swali, kwa sasa na swali, zamani nilikuwa si swali. Je, nitazilipa vipi swala za nyuma? Ofti Kibibi.
Ikiwa hujui ni idadi ngapi na ni ngapi na ni zipi na zipi, fuqaha wakwambia basi wewe swali kiasi cha kuwa dhanna italemea kwamba mimi sasa kiasi hiki nilicholipa itakuwa nimelipa zote zile ambazo kwamba nilikuwa sikuzi swali.
Naam. Naam.
Ikiwa una hakika ni swala ya mwezi mmoja, basi utalipa swala za mwezi mmoja.
Naam.
Ikiwa hujui ndio utaswali ulipe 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 kiasi cha kuwa moyo wako na dhanna yako kwa Mola wako itakwambia kiasi hiki natarajia imefikia kile kiwango ambacho kwamba nadaiwa.
Nadaiwa.
Bimaana kila ukitekeleza za sasa uinuke uswali tena zile ambazo kwamba zimekupita.
Naam. Ya. Naam. Shukrani sana. Anasema ndugu yetu anasema mada nzuri kabisa. Wazo langu bora kungekuwa semina zenye mada kama hizi ili muwanasihi umma huu haswa vijana. Anasema Dar es Salaam, Mola awape khairi inshallah jamaa wa Garissa. Swali la mwisho Kabud pele kwa jamaa, anasema mume wangu ana tabia ngumu sana. Amenipa talaka mara ya kwanza, tukapatanishwa, nikarudi mara ya pili talaka, tukapatanishwa mara ya tatu, akarejelea tena kosa lile lile. Sasa niko kwetu, talaka ya tatu hataki kutoa, nifanyeje nami simtaki tena?
Ma maana kaunika insan, nini maana ya kwamba wewe ni binadamu?
Naam.
Ma maana kaunika muslim, nini maana ya kwamba wewe ni Muislamu?
Naam.
Nafikiri masala yote yatakayokuja yaangukia katika nukta hizi tatu ama nne: binadamu, Muislamu.
Naam.
Uislamu umekufundisha vipi katika hali hiyo?
Naam.
Uislamu umekufundisha katika hali hiyo, ikiwa humtaki, sababu za msingi za sheria ziko, una haki ya kwenda kufisahi ndoa kwa kadhi.
Naam.
Ndio maana kaunika muslim.
Sheria ilivyoweka sababu kulifuatilia.
Maana kaunika muslim ni kwamba Uislamu uenda na wewe kila wakati na saa na zama, katika kila nyanja, katika kila upande Uislamu uko na wewe.
Naam. Naam. Uislamu uko na wewe.
Tatizo ni kwamba sisi hatuusomi Uislamu, ni Uislamu tu jina.
Naam.
Uislamu umenifundisha vipi katika ndoa? Uislamu umenifundisha vipi katika kulea?
Naam.
Uislamu umenifundisha vipi toka kulala kwangu mpaka kuinuka kwangu, toka kuzawa kwangu mpaka kuzikwa kwangu.
Naam.
Ma maana kaunika muslim.
Mafunzo yote yapo.
Naam.
Sheikh Aboud, na mimi nakushukuru sana wallahi, sina la kuzidisha ila nakupatia fursa kwa kutupatia tu kalima kwa mukhtasari katika tuliyozungumzia, kwa kauli ambayo yule msikilizaji ambaye amekuwa nasi tangia mwanzo ataweza, wanasema take home, ataweza kulishikilia hili kama ramani ya kumuongoza yeye katika mazungumzo yetu yote ya usiku wa leo.
Nadhani hata kama dakika moja itatosha.
Naam.
Tumezungumzia vipi utaishi katika wakati wowote utakaoishi ndani yake katika zama zozote.
Naam.
Nukta ya kwanza, ishi kana kwamba wewe ni binadamu. Lolote unalopenda kufanyiwa na mwenzako mfanyie, lolote usipenda kufanyiwa mwenzako usimfanyie.
Naam.
Kwa hivyo ishi kama binadamu. Nukta ya pili, ishi kama Muislamu.
Naam.
Bimaana hakuna sehemu wala hakuna jambo ambalo Uislamu hakukupatia mafundisho. Jambo lolote likitokea, usireact kwa hawa ya nafsi yako. Fanya kulingana na Uislamu ulivyokufundisha.
Naam.
Kama Uislamu, mimi Muislamu umenifundisha katika hali hii, mfanye vipi?
Naam.
Tizama wainukia katika jamii gani? Bia, soma tarehe ya ulionao na waliokutangulia, walifaulu walifeli, fuata mwongozo wao.
Ndio.
Nukta ya mwisho ni ujue kwamba wewe umri wako umewekewa mpaka. Pana siku hii dunia utaifariki, utakwenda katika darul akhira, utaulizwa wewe ulikuwa binadamu, uliishi kama binadamu? Wewe Muislamu uliishi kama Muislamu?
Naam.
Tulikupatia waliokutangulia wema, je, ulifuata mwongozo wao? Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba.
Amin. Amin.
Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
Amin. Shukran Sheikh Aboud kwa ujio wako na kwa nasaha yako. Inshallah mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru zaidi kwa kuweza kupata wasaa wa kuweza kupata nasaha hayo kutoka kwako, na bila shaka nasaha ambazo kwa wasikilizaji wetu wote kwa ujumla, miongozo ama ramani nne ulizozitoa zitakuwa ni zenye kutupatia sisi mwongozo bora wa kuweza kuishi maisha yetu ya Uislamu kama alivyoashiria Sheikh Aboud, kuanzia kuamka kwetu hadi kulala kwetu, kuanzia kupata uhai kwetu hadi kuhatarishwa kwetu, tutaishi katika hali hizi, hususan tuishi kama Waislamu. Nikushukuru msikilizaji wangu aliyepiga simu, aliyetuma SMS, aliyekuwa kando ya redio yake masaa yote, bila shaka akitegea kipindi hiki. Mimi nakushukuru sana kwa kuweza kuienzi idhaa ya Radio Salam. Sisi tunakuenzi zaidi na tukitumai kwamba yote haya ambayo yanapitika katika wasaa huu, Mwenyezi Mungu aweze kutuwekea katika hisabu ya hasanati zetu katika kitabu chetu cha khairati. Bila shaka hadi majaliwa yake Ilahi Manani, mimi sina la kuzidisha ila kumshukuru mgeni wangu na wale wote ambao wamehusika kufanikisha kipindi cha usiku wa leo.
Amin.
Nasema pia asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.